Mheshimiwa Tarimo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 58 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika kuimarisha mazingira ya biashara nchini ilifanya maamuzi kupitia bunge lako tukufu ya kuhamisha majukumu ya usimamizi na udhibiti wa ubora wa chakula na vipodozi kutoka iliyokuwa TFDA na kuyapeleka TBS ambako ndiko afua zote za usimamizi zinatekelezwa huko kwa sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kurejesha usimamizi huo kwa TMDA bado linaendelea kujadiliwa ndani ya serikali na mara litakapokamilika mapendekezo ya utekelezaji yatawasilishwa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Tarimo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa tayari imeshaonyesha kwamba TBS imeshindwa kushughulikia masuala ya chakula, na kwa kuwa kamati mbalimbali za Bunge, kamati ya afya imetoa mapendekezo masuala haya ya chakula yapelekwe TMDA, lakini kamati zingine zimesema irejeshwe TFDA, na kwa kuwa practice duniani ni Foods and Drugs Authority, ni kwa nini mchakato huo sasa usifanyike kwa haraka zaidi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Moshi kwa sababu kwa muda mrefu sasa huko nyuma Moshi haikuwahi kupata mbunge mzuri kama huyu sasa anayejua wanamoshi wanataka nini. Kwa swali lake ambalo kimsingi ni swali moja la mwisho, ni kwamba kwa kweli kwa sababu hili jambo limepitishwa na bunge letu tukufu na bunge ni ogani kubwa muhimu sana, tunakuomba kwa sababu serikali inaendelea na huo mchakato, tuendelee kufuata taratibu zote ambazo zilifuatwa huko nyuma, alafu hili jambo litakuja bungeni kama maelekezo ya kamati yalivyoelekeza, kwa kushirikiana kwanza serikalini kukubaliana na kuweka mambo sawa kabla ya kulileta bungeni kabla haijaiva vizuri.